Alhamdulillahi alqa'il fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qa'id, inna Allaha ma alayhi al'abdu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kama qala aidan, wa man yuti'i llaha wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kila leo hutuneemesha kwa kila aina ya neema. Miongoni mwa neema hizo ni huku kutukusanya pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu, wakati ambao haridhii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuona yoyote miongoni mwa waja wake akikusanyika au akishughulika tofauti na hichi kilichotukusanya sisi na kinachotushughulisha sisi katika wakati kama huu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia ni jukumu letu la wazi kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko aina mbalimbali, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa utufikie uwe umetufikia. Alifanya hivyo usiku na mchana, na mpaka alivyokaribia wakati wa kuondoka ulimwenguni alisikika akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Anasema Mtume, karibu nitaondoka, lakini kutokana na kazi nilivyoifanya kwa ikhlasi, uvumilivu na ukweli na juhudi kubwa, anasema taraktukum ala almahajjati albayda, na hakika nimekuacheni juu ya mafundisho meupe. Lailuha kanahariha, mafundisho hayo kutokana na namna nilivyoyafundisha, anasema hayana tofauti usiku wake na mchana wake, yako wazi, mepesi, yenye kushikika na kufuatika. La yazighu anha illa halik, hakuna atakayeangamia isipokuwa yule ambaye anakengeuka mafundisho kama hayo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyakamata vizuri kwa ukamilifu mafundisho hayo. Ndugu zangu, baada ya haya mawili ya kumshukuru Allah pamoja na kumswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa nichukue nafasi hii adhimu kuwahusieni kwa wasia bora, wasia mtukufu, wasia wenye thamani usiolingana na nyasia zote tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Hakuna kitakachotuokoa na kutusaidia na kutuweka pahala salama sisi zaidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tujitahidini sana kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na juhudi zetu za kibinadamu atusaidie, atuingize katika kundi la wenye kumcha. Allahumma jalna min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na desturi ya Ijumaa hizi tunapokutana katika maeneo kama haya ni ile ile aliyotuachia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbushana, ukumbusho ambao utatusaidia katika maisha yetu mafupi ya ulimwenguni, lakini pia utatusaidia pale tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunakumbushana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ma alaihi al-abidu. Neno hili inna Allaha ala ma alaihi al-abd, Mwenyezi Mungu yupo kwa namna atakavyojiweka mtu. Ndio maneno yetu hayo leo. Namna yoyote utakavyojikubali ukajiachia ukaridhika kuwa na namna hizo, basi na Mungu naye atakuwa hivyo hivyo. Majaala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote yanaenda sambamba na vile mtu alivyojiweka. Na hili wanachuoni wanasema hii ni sunnatullah, sunnatullahi ala salbin ba'da al-ata. Wanasema katika namna za Mwenyezi Mungu kuendesha waja wake, ana mwenendo huo wa kunyang'anya baada ya kutoa, vile vile ana mwenendo wa kutoa baada ya kunyang'anya. Sunnatullahi ala salbin ba'da al-ata'i. Ili yakunjuke maneno haya, nitoe maneno mafupi tu kwamba sisi sote leo kila mmoja yupo katika hali akikaa hasa hupenda abadilishiwe hali kama ile. Mgonjwa atataka abadilishiwe aje katika hali ya uzima. Maskini atapenda abadilishiwe aende katika hali ya kujiweza. Asona kazi atapenda abadilishiwe apate ajira. Asokuwa na watoto baada ya kuoa angependa awe na watoto wengi. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wapo ndani ya ndoa, lakini wanapenda ndoa zile ziepukane na wao kutokana na treatment inayopatikana ndani ya ndoa. Ili mradi tuna haja ya mabadiliko kutokana na hali tulizokuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha ma alayhi al-abd, inna Allaha ala ma alayhi al-abd. Mwenyezi Mungu yupo katika hali ambayo mtu mwenyewe ameridhika. Maana yake ni nini? Kabla hujapenda na kupitisha katika nafsi yako mabadiliko ya hiyo hali uliyokuwa nayo, hebu jitizame kwanza baina ya mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, upo katika hali gani? Jichunguze kwa 100%. Je, mahusiano yako au yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika yale mahusiano ambayo nikimwambia Mwenyezi Mungu jambo anaweza kunibadilishia au akanipuuza? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni Samiun Alim. Moja katika sifa zake ni mwingi wa kusikia, ni mjuzi wa kila hali, ni mjuzi wa kila mmoja katika sisi. Tujitizame vizuri, tujikague nafsi zetu, sisi wenyewe tumejiwekaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie maisha yetu. Anasema katika Qur'ani tukufu, dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu yeye siku zote hawabadilishii watu neema aliyowapa katika watu wa aina yoyote, ila kwanza waanze kujibadilisha wao wenyewe.
Kama alivyosema katika sura nyingine, Suratul Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zanguni, moja katika hali inayotufanya tuwe hatuna uhakika na maisha yetu haya, ambapo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuleta mwenyewe hapa ulimwenguni alituleta na tangazo hili, qulna habitu minha fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Maneno haya aliyasema wakati Adam alayhi salam analetwa hapa ulimwenguni, na wakati ule Adam ana wasiwasi na huku ulimwenguni anapokuja sasa. Na hii ni sunna ya kila mwanadamu kuogopa mabadiliko kutoka eneo kwenda lingine, kutoka hali kwenda hali nyingine. Hata sisi tunaokaa katika majumba ya kupanga tu, ukikaa katika nyumba uliopanga kwa muda mrefu, ghafla mwenyewe anakupa notice, anataka nyumba yake uhamie nyumba nyingine, pia utakuwa na wasiwasi, kule nendako nitaishi kama nilivyoishi hapa? Mwenyewe nimezoea kuishi Mabibo, kweli nitaweza kukaa Tabata? Hii ni hali ya mwanadamu siku zote, kuogopa kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Na hii tumeirithi kwa Adam alayhi salam. Yeye alivyotoka kule alipokuwa baada ya tukio lile ambalo nyote na mimi tunalijua, Mungu akamwambia sasa huku hapa kufai, nenda duniani, nenda ardhini, ndio hapa tunapoishi sisi. Alimtizama kwa jicho la unyonge na huzuni na wasiwasi. Mwenyezi Mungu anamwambia na kutoa wasiwasi, qulna habitu minha jamia, nendeni, nendeni. Fa imma yatiyannakum minni huda, huko itakujieni miongozo yangu, sitowaacha hivi hivi, nitawapa catalog mtakazozitumia katika maisha ya huko mwendako. Mafanikio yenu ni kuhakikisha mnaishi kwa mujibu wa yale nilokuorodhesheni katika hicho nitakachokuleteeni. Mwenyewe amekita huda, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atakayefuata miongozo hiyo, taratibu hizo, mifumo hiyo, fala khawfun alaihim, hatakuwa na hofu. Kabla sijaendelea ndani ya aya hii, jitizame katika nafsi yako, una hofu? Huna hofu? Ni neno la Kiarabu khaufu, Kiswahili woga. Uogopi? Unapenda kesho ije? Hivi hivyo ulipo unatamani utoke msikitini ukimbilie nje katika kazi zako. Ukiona una hofu hofu, sasa jitizame. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hatauondosha Mwenyezi Mungu woga huo mpaka ujiondoshe katika hali iliyokuwepo nayo wewe katika mahusiano yako na ile miongozo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cha pili, una huzuni katika maisha ya kila siku. Ukijikuta una huzuni na uzipendi huzuni hizo, wala usipate tabu. Tizama mahusiano yako na yale aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu. Nasema hutuba yetu fupi sana leo, kila mmoja kwa nafasi yake, daraja yake, namna alivyo, akitoka hapa, kitu cha kwanza akafanye research baina ya mahusiano yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha aitizame hali yake atakayokuwa nayo. Tumeambiwa sisi inna lillahi ibada, Mwenyezi Mungu ana waja wake. Idha aradu arada, wakinyanyua mikono juu kumwambia Mwenyezi Mungu tunataka kitu fulani na hatutaki kitu fulani, Mwenyezi Mungu huwafanyie watakavyo. Inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao. Idha aradu, wakitaka chochote na wakikataa chochote, na Mwenyezi Mungu naye anawafuata. Ni watu gani hao? Ni wale ambao kwamba ittabau manhaja wa sunnat Allah subhanahu wa ta'ala, wamefuata utaratibu na maisha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukazikanye nafsi zetu kutoka sasa, tujitizame vizuri.
Pamoja na mawimbi ya dunia na utaratibu na namna na fikra mbalimbali tunazoletewa kila siku, si tubaki katika sirata mustaqim, njia aliyotuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuingie katika ile ahadi yake, waman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jitizame wewe binafsi unavyoishi, tizama familia yako inavyoishi, kuanzia mkeo na watoto wako na majirani zako. Tizama mifumo unayotumia katika biashara zako, tizama katika kila kilicho chako, alafu ambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio hali yangu hii, sasa niletee majala yako. Utaingia katika kundi inna lillahi ibadan idha aradu arada inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin.